Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mungu mwingi wa rehema kutujalia kumaliza salama uchaguzi, lakini tukianzia na kampeni ambazo zilitupeleka karibia takriban miezi miwili. Ilikuwa ni safari ndefu ya kuwafikia wananchi katika maeneo yao na kwenda kuwaeleza sera au ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeitoa ya mwaka 2020 2025. Ilikuwa imejaa mipango, imesheheni matumaini ya Watanzania, lakini naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba tumefanikiwa mpaka tumefika hapa kwa sababu ya mashirikiano tulionayo. Mimi binafsi ninaamini wananchi tulishirikiana nao vizuri kwa muda wa miezi 9 ambao nimekuwa mbunge, na hata niliporejea niliwakumbusha tu mambo tuliyofanya pamoja. Kwa hiyo tunapoenda kupata ushindi huu wa 58% ni ushindi ambao unanipa mimi msukumo wa kwenda kuwatumikia zaidi wananchi. Binafsi nataka niseme tu kwamba binafsi naomba niseme tu kwamba ninawashukuru wananchi wote.
Waombe punguza.
Nawashukuru wananchi bila kujali itikadi za vyama vyao. Ninaamini wananchi wote wamepiga kura. Asilimia niliyopata mimi na ambazo wamepata wenzangu ni changamoto tu ambayo tunayo, kwamba baadaye tutaendelea kurekebisha changamoto hizo ili tupate kura nyingi zaidi ya zile. Kwa mimi nichukue nafasi hii kwa nia njema kuwashukuru wananchi, lakini niwaahidi wategemee utumishi uliotukuka. Wategemee kwamba nitaenda kuwatumikia kwa mujibu na nilivyowaeleza hadharani. Ninaamini kupitia ilani ya CCM inaenda kujibu zile changamoto ambazo wanazo. Ninaamini mimi kipaumbele changu nimeshasema ni maji, kipaumbele changu cha pili ni elimu, kipaumbele cha tatu ni afya, lakini nafikiria kwamba tuwe na miundombinu bora kwenye vijiji vyetu. Kwa ninaamini kabisa tukienda kusimamia hivyo vipaumbele ambavyo navisema, ninaamini tutabadilisha jimbo letu la Singida Mashariki ambalo kwa hakika lina kiu ya hayo ambayo nimeyaeleza. Kwa hiyo naomba wananchi washikamane, uchaguzi umekwisha. Baada ya kuapishwa nitakuja rasmi tukae nao tupange mipango ya maendeleo kwa mujibu wa mahitaji ya kila kijiji. Ninaamini kijiji kimoja na kingine vinatofautiana kwenye changamoto. Ninaamini kupitia nafasi hii nitaenda kuwa pamoja nao kuwaunganisha ili mwisho wa siku tuweze kwenda kwa miaka 5 tubadilishe hali za maisha yetu ikiwemo uchumi wa kaya zetu. Ninaamini mipango ipo mingi, tutashirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha tunajibu zile changamoto ambazo wanazo katika maeneo yetu. Haya ndio mambo mafupi naweza kusema kwa leo, lakini naomba nirudie tena kusema nawashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mgombea, lakini leo sasa nimekuwa mbunge mteule. Lakini naomba nihakikishie kwamba nitaendelea kusimamia ilani ya CCM ambayo nimekabidhiwa na Mheshimiwa Rais ili aweze kufanya vitu vyake vizuri katika wilaya yetu au jimbo letu.